Rais William Ruto katika ziara yake mjini Port-au-Prince, Haiti, amehimiza jumuiya ya kimataifa kutoa rasilimali muhimu wakiwemo wafanyakazi, vifaa vya kivita, usafiri ili kuharakisha malengo ya operesheni ya kimataifa ya usalama kwa Haiti. Operesheni hiyo inayolenga kurejesha amani na utulivu nchini Haiti tayari imepiga hatua kubwa chini ya uongozi wa kamanda wa kikosi Godfrey Otunge.
I came here specifically to know about your progress so that friends and partners and many other people who believe in stability and peace can work with me at the UN General Assembly to make sure that you get the requisite support, human capital, equipments, and also other resources to make sure that you deliver on this mandate.
Rais Ruto ambaye alikutana na maafisa wa polisi wanaohusika katika operesheni hiyo, alisisitiza dhamira ya Kenya kuhakikisha mafanikio ya operesheni hiyo. Pia alikutana na Rais Edgar Leblanc wa Baraza la Mpito la Urais, akithibitisha jukumu la Kenya katika kuvuta umakini wa dunia kwa mahitaji ya Haiti.
There are many people who thought this Haiti was mission impossible. But today they have changed their mind because of the progress you have made in collaboration with Haitian National Police. Today there is a lot more confidence that the job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti is possible.
Rais alibainisha kuwa operesheni hiyo tayari imewapa wananchi wa Haiti matumaini na kuhimiza washikadau wa ndani wakiwemo viongozi, wanawake na vijana kuchukua fursa hii kuleta mabadiliko chanya. Aliwapongeza maafisa wa Kenya kwa kuhakikisha usalama wa miundombinu muhimu na kurejesha amani katika maeneo ambayo awali yalikuwa magumu kuyatulia, akieleza kuwa kazi yao imebadilisha mtazamo kuhusu uwezekano wa mafanikio ya operesheni hiyo.
I also wish to appreciate you for your resilience, demonstrated by achieving such impressive success with minimal equipment. Without a doubt, you will do even better and go much farther when more equipment and resources are made available to you. And I want to commit to you that I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced.
Kenya ikiendelea kuchukua nafasi muhimu katika operesheni hii inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, Rais Ruto alithibitisha tena dhamira ya taifa hilo kusaidia safari ya Haiti kuelekea amani na kujitawala. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.